This is my eighth time here.
Your eighth time?
Eighth time.
Ah, why should you repeat and repeat to come to Tanzania?
Because Tanzania is the best country in the world. It's beautiful, amazing. Climb Mount Kilimanjaro, go on safari. Amazing people, beautiful views.
If you want to go abroad, if you want to see the world, you need to come to Tanzania. It is the most beautiful country, the most beautiful people, and you will love it here. It is a home away from home, and you need to come and visit.
Wengine wamesema shimo limetema, lakini wengine wamesema Tanzania imeendelea kuchangamka. Lakini kama hiyo haitoshi, Waswahili walisema njia huanzia pale uliposimama, na hapa ni moja kwa moja kutoka katika kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro alimaarufu KIA, na pengine njia ya kuelekea idadi ya watalii milioni 8 ifikapo mwaka 2020 na 30 inaanzia hapa, na haya ni manyunyu na rasharasha ya kuanza kwa msimu mkubwa wa watalii alimaarufu high season. Pamoja na kampuni nyingine ambazo zimekuwa zikihusika moja kwa moja na wageni hawa ambao wameonekana kufurika katika kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro. Lakini African Queen ni miongoni mwa makampuni ambayo yanaleta wageni hapa zaidi ya 100, na hii ikionyesha kwamba wapo tayari kwa ajili ya msimu mkubwa wa watalii alimaarufu high season.
Wataenda Serengeti, wataenda Ngorongoro and then wataenda Zanzibar. Yep.
Utayari wenu kama African Queens wa kuwaonesha thamani ya fedha waliolipa, lakini na thamani ya uamuzi wao wa kuja Tanzania ukoje katika kuwahudumia?
Services zetu ni kali Doto. Kama jana umeona tumevuta bundi 10, na maana services zetu ziko high, ziko juu sana. Ndio maana watu wanakuja wanatuamini. Kupata incentive group sio rahisi. Watu wana wageni wawili kama Priton nini. Sisi tuna groups bado hatuna incentive.
Ni majira ya saa 7 kasoro dakika 9 hivi mchana kupitia kiwanja hiki cha kimataifa cha ndege cha Kilimanjaro almaarufu KIA, kwa kutumia shirika la ndege la Ethiopian Airlines, kundi kubwa la watalii kutoka nchi za ughaibuni wanatua rasmi katika ardhi ya Tanzania. Lao ni moja tu, ni kuhakikisha wanakwenda kutalii katika maeneo mbalimbali ya vivutio vilivyopo katika ardhi ya Tanzania, na baadaye watakuwa mabalozi wazuri wa ardhi ya Tanzania pindi watakaporejea huko nyumbani. Hapa ni KIA na mimi naitwa Doto Kadoshi, mwandishi wa habari za uhifadhi, utalii na mazingira, uwekezaji na biashara. Na pengine nyota njema huonekana asubuhi, na tayari hii ni asubuhi na nyota njema ndio hiyo, jopo au watalii wengi kabisa wakishuka hapa na Ethiopian Airlines. Na hii ni Kadoshi TV. Kadoshi TV always on time.
Hii ni Kadoshi TV.